Tangu kupata uhuru miaka 60 iliyopita, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa imeweza kutekeleza majukumu yake ipasavyo na kwa ufanisi, na hivyo kuliwezesha taifa letu kupata mafanikio mbalimbali ikiwa ni pamoja na uanzishwaji wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Sambamba na uanzishwaji wa wizara, kama ambavyo nimekwisha eleza historia ya wizara, Jeshi la Wananchi wa Tanzania pia limepitia hatua mbalimbali za mabadiliko. Mara baada ya uhuru wa Tanganyika hapo tarehe 9 Disemba mwaka 1961, serikali mpya ya kizalendo ilifuta jeshi la kikoloni lililokuwa likijulikana kama King's African Rifles, kwa kifupi KR, na kuanzisha jeshi jipya lililojulikana kwa jina la Tanganyika Rifles, yani TR. Kama ishara ya kuanzishwa rasmi kwa jeshi jipya, yalifanyika makubaliano na kukabidhiana bendera, ambapo jeshi la kikoloni la KR lilikabidhi bendera hiyo kwa jeshi jipya la Tanganyika Huru, yani Tanganyika Rifles. Pamoja na makabidhiano hayo, jeshi jipya la Tanganyika Huru halikufanyiwa mabadiliko makubwa ya uongozi. Maafisa na askari wa Kiingereza waliendelea kutetea dola ya kikoloni badala ya kutetea taifa jipya la Tanganyika. Na taratibu za jeshi jipya la Tanzania Tanganyika Rifles ziliendelea kuwa zile zile za Kings hiyo ya KR. Aidha, jeshi liliendelea pia kutumia bendera ya KR hadi, pamoja na kwamba kulikuwa na makubaliano, hadi tarehe 20 Juni mwaka 1969 ambapo bendera zilipobadilishwa rasmi. Mabadiliko hayo ya bendera bado hayakuleta mabadiliko makubwa, kwani Tanganyika Rifles iliendelea kuendeshwa kulingana na taratibu za kikoloni na uongozi wa jeshi ulibaki mikononi mwa Waingereza bila kuwashirikisha maafisa wazalendo kikamilifu. Hivyo, pamoja na kuwa amiri jeshi mkuu alikuwa ni mzalendo, maafisa wa jeshi waliendelea kuwa wa wakoloni. Hali hiyo ilizua utata mwingi na hata kupelekea jeshi la Tanganyika Rifles katika kambi ya Colito ambayo sasa hivi inajulikana kama Lugalo kufanya maasi hapo tarehe 20 Januari mwaka 1964. Maasi hayo ndio yalipelekea kuanzishwa kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania ambalo tunalo hivi sasa. Siku tano baada ya kutokea kwa maasi hapo tarehe 25 Januari mwaka 1964, aliyekuwa rais na amiri jeshi mkuu, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitangaza kulivunja rasmi jeshi jipya la Tanganyika Rifles na hivyo kuwaasa vijana wa TANU Youth League kujitokeza kuanzisha jeshi jipya. Vijana wengi sana walijitokeza nchini kote na kuanza mafunzo yaliyoanza tarehe 3 Machi mwaka 1964 na kuhitimu au kukamilishwa tarehe 1 Septemba mwaka huo huo mwaka 1964. Vijana hawa wakawa ni askari wa kwanza wa Jeshi la Kujenga Jeshi la Wananchi Tanzania, na Kapteni Mrisho Sarakikya akateuliwa kuwa mkuu wa majeshi na kupandishwa cheo na kuwa brigedia. Huyu ndo alikuwa mkuu wa majeshi wa kwanza wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Aidha, Luteni Elisha Kavana aliteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa majeshi na yeye alipandishwa cheo na kuwa meja. Tangu wakati huo Jeshi la Wananchi wa Tanzania limeongozwa na wakuu wa majeshi wanane. Hii taarifa itasambazwa kama mnaipenda kujua majina, majina yamo humo ya hao mawaziri wote. Na nilisema mwanzo kwamba kumekuwa na mawaziri 18 na hawa wakuu wa majeshi wanane. Lakini kwa muda nimearuka kuyasoma ila yapo katika taarifa hii. Wakati Jeshi la Wananchi wa Tanzania likianzishwa, halikuwa na zana wala vifaa, kwani wakoloni hawakuacha kitu mbali na vitu vidogo vidogo sana. Serikali ya Tanzania na pia kwa kusaidiwa na nchi marafiki ilifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kuwa jeshi linakuwa na kanuni, linakuwa na wataalamu wanaotakiwa, linakuwa na zana zinazotakiwa na vifaa vinavyohitajika. Kazi hii ilifanyika kwa kujituma na weledi wa hali ya juu sana na kuiwezesha Tanzania kuwa jeshi makini na imara linaloheshimika kama mnavyofahamu ndani ya nchi, linaloheshimika kikanda mpaka sasa hivi na kimataifa. Haya ni mafanikio makubwa sana na ya kujivunia kama taifa. Nilipata fursa ya kuongea na mkuu wa majeshi wa mwanzo na nikamuuliza hii kazi ilikuwa namna gani. Alikiri kwamba hii kazi ilikuwa kazi ngumu sana, na waliweza kukamilisha haya mambo ndani ya miaka miwili, lakini kwa kufanya kazi kwa bidii, kwa kujituma, na maelezo yake kwamba ilikuwa ni kazi ya mchana na usiku, ili kuwezesha kweli kuhakikisha kwamba sasa tunalo jeshi ambalo lina kanuni, lina vifaa, lina dhana na liko tayari. Kwa hiyo naomba Watanzania wenzangu tuutambue mchango mkubwa wa Baba wa Taifa katika kuanzisha jeshi letu, lakini pia tuchambue mchango mkubwa wa watendaji wa wakati huo ambao waliongozwa na Mheshimiwa Waziri wakati huo ambaye sasa hivi ni hayati Mheshimiwa Rashid Kawawa, lakini pia na mkuu wa majeshi wa wakati huo wa mwanzo, mzee, namuita mzee ingawaje ni general aliyestaafu, Mzee Sarakikya, kwa kazi hii ambayo imetuletea heshima kubwa sana tangu wakati huo. Kama isingekuwa kujitoa kwao, sidhani kama tungekuwa na jeshi ambalo tunajivunia sasa hivi kwamba tuna jeshi makini. Lakini walifanya kazi kwa uzalendo wa hali ya juu, kwa kujituma, na kwa wengi wetu hili tunaliona kwamba ni fanikio kubwa sana ndani ya miaka 60 kuwa na jeshi ambalo ni imara, ambalo linaweza kujisimamia.